Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja Moi Kasarani, SportPesa League au Ligi Kuu Kenya msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Yupo nyumbani Bidco United, mgeni wa siku ya leo ni Kogalo Gor Mahia. Ni katika harakati za kuweza kupambania na kuzisaka alama tatu za mchezo. Itifaki kama ilivyo ada zinakwenda kuzingatiwa. Wageni wanatanguliza salamu kwa mwenyeji wa siku ya leo, huenda wakasema ndio wapo nyumbani, lakini kwa upande mkubwa wa siku ya leo Bidco United ndo halisia kabisa wapo nyumbani. Kikosi cha mwalimu Anthony Akhulia, mfumo wa 4-3-3, Isa Muria, Marvin na Idris eneo la kati, David Odadi sajili mpya ameanzisha siku ya leo, lakini pembeni Brian Mboya, pembeni Collins Akite Okello, United mbele ya Kogalo. Mwalimu Anthony Akhulia mwenye AFA yake amedumu pakubwa na klabu. Jukumu la siku ya leo kutafsiri zile sheria. Charles Goodlife Akono Tete, mfumo wa 4-3-3, Bano Mondi anarudi katika milingoti ile, atalindwa na Paulo Chuoga, Sylvester Wino, Mandukic. Lakini mwalimu mkuu Charles Akono, mchezaji wa zamani kabla ya kuweza kustaafu na kuyari kwa mwalimu, alipata ushindi wa goli 1-0 kifungo kupitia penalti yake Newton Ochieng dakika 89. Lakini Newton Ochieng hayupo hivi leo, amefanyiwa upasuaji wa goti, kwa hivyo watamkosa kwa muda baada ya kufanyiwa surgery ile. Ingia sokoni, lakini kinakapoacha faraja au kuwapa faraja mashabiki hawa Bidco United ni kurudi kwake Buti ambaye yupo kwenye bench. Jackson Dwang sasa, Dwang kosa kuunganisha, bado hana bao ndani ya uzi wa Kogalo, lakini amebeba mabao akiafunga akiwa na klabu ya Posta Rangers wananyaraka. Ipenyeza pasi Ebenezer kwao kushoto, David Odani, Brian Odomboya, tafuta tena Brian Mboya, naimina cross kumtafuta Collins, umepangua Bano Mundi kwa anatafuta Collins Akite Okello, Brian Mboya alimtizama alipo Collins Akite Okello, piga kichwa kizuri. Brian Mboya alimtizama alipo Collins Akite Okello, piga kichwa kizuri. Collins Akite Okello, Brian Mboya, Akite Okello, Michael Bodo Mondi inageuzwa upande wa pili kumtafuta Mkosti Aman Ngala Mombegu, naletwa ndani ya Thomas Marcelo Wainaina, Brian Mboya anasema mafuta yameshika moto sasa, weka samaki, weka samaki ive. Hii ni boli yake Anthony Akhulia, anasema naweza nikawa na matatizo 99, lakini Kogalo sio mmoja wao. Goli lilivyopatikana kwa upande wa Bidco United, Herman Mbegu Ngala kwake Thomas Marcelo Wainaina. Hapa Sylvester Wino aliruka na kupiga upepo, lakini Brian Odomboya alikuwa na timing nzuri, kichwa bora kabisa. Wote waliishia kutazama tu mpira kuishia kwenye nyavu. Brian Odomboya anapata goli lake la kwanza msimu huu akiwa na Bidco United na anakwenda kukatiwa ngoma. Kogalo kwenye mafuta ni ameanza kwa haraka. Onyona kwake Ebenezer Edukwao, nyota wa zamani wa Bechem United ya pale Ghana. Ebenezer Edukwao natafuta mguu bado. Ebenezer Sifwa Inko! Ebenezer Sifwa Inkum Tua bunduki ambaye amepenyeza kabisa. Super substitution yake Charles Akonnor. Huyu sasa ndiye anarudisha kwenye ramani, anarudisha kileleni kwenye theluji. Ebeneza Sifwa Inkum ananyanyua mashabiki ya Kogalo ndani ya Kasarani, hivyo ambavyo walivyolazimisha kitu. Brighton Onyona kwake Ebeneza, anasema Ebeneza alimwona Ebeneza, kutoka kwa Ebeneza kwa Ebeneza. Huu ni Ebeneza Edu kwao, lakini aliyefunga ni Ebeneza Sifwa Inkum, alitana mali hii. Sasa ndio thamani, licha umri wake, experience na uzoefu unachangia. Ebeneza Sifwa Inkum aliletwa kuwapa furaha na Kogalo na ndio ambaye anawapa zoni. Sasa mizani ipo katikati pale, goli lake la pili tangia usajili wake. Brighton Onyona, Enoch Morrison, Morrison na mcheza Marvin Amuka. Patrick Sombe amekwenda chini, napata mpira kutengwa Kogalo. Mpaka sasa hajaonekana aliyekuwa ni mgumu ni nani. Nafasi kwa Kogalo Gor Mahia, kati inaletwa ndani huku, bado nafasi Ochuoga Paul, kama ulikuwa umeweka sufuria iliyojaa mawe ndani, iepue sasa. Paul Ochuoga amekuja na nyama, nyama ng'ombe iliyoshiba. Leo Kogalo watashiba. Hii theluji wameizoea Kogalo, they are used to being on top, wamezoea kuwa kileleni. Paul Ochuoga is the guy. Paul Ochuoga is the man. Paul Ochuoga for you. A man and a half. Huyu ni mwanamume na nusu, lakini hawa sasa ndio mashabiki kindakindaki wasiokata tamaa. Ochuoga Paul anapata goli lake la pili msimu huu. Ana bahati na Kasarani au Kasarani na bahati na yeye. Kogalo amebarikiwa kumpata Paul Ochuoga. Who else if it's not Ochuoga? Nani kama Ochuoga? Ochuoga my guy. Labda ndio kauli ambayo anaisema Charles Good Life Akonnor Otete. Mesema nipe hata kadi ya njano kwa sherekea aliyofanya Paul Ochuoga. Oh my! Usikate tamaa kabisa. Mbona anatoa utepo nahodha Alpha Chris Onyango. Mekula kadi nyingine Alpha Chris Onyango, na safari yake huenda ikawa imeishia hapo siku ya leo. Alpha Chris Onyango, a second yellow card for today. Yellow ambayo inamaliza mchezo wake siku ya leo. Akiwa hapo kileleni, walipata mpira kutengwa ukaletwa kwanza. Paul Ochuoga kaiona theluji kule kule juu ya dari, huku ndio utawapata njiwa wanataga mayai yao, ndo sehemu za njiwa hizi anapokupenda Paul Ochuoga. Dakika za jioni kabisa, wanaondoka na zote tatu. Wameipambania kweli kweli, wamezitafuta kweli kweli. Paul Ochuoga, Kogalo wanaondoka na tatu. Oh, Otete, good life Charles Akonnor amesema sawa Mangoli, nipe kadi ya njano ya ku oh!
Charles Good Life Akono is a happy man. When Charles is happy, not Charles Onyango Mabululu. This is Charles Koba Akono is a happy man. Oh, Kogalo is happy. Hakupewa jina la Good Life bure. Good Life ni kwa sababu ya furaha wanaipata. Kama ni Otete, basi Kogalo hapo ndani ya Utete wanalindwa alama tatu, haziwezi zikaibwa. That's why he's called Charles Akono Good Life. Alichokifanya sukari tu. Polo Chuoga amehakikisha kuwa keki utamu unazidi kupindukia. Sahau kisukari, hapa ni furaha kwenda mbele. Imetamatika kutoka Moi Kasarani. Kogalo Gor Mahia mabao 2, Bidco United wana mafuta 1 kwa dakika zote 90. Umekuwa nami beki asiyebidika Ali Salim. Till next time, go.